Hapana, hakuna kuongelelea hapa. Tusonge pale. Msonge. Hakuna kuongelelea hapa.
Mnaona history ya Kioko, Sammy Kioko iko na villain. Mnaona wale mavillain kama wale wa movie, ama iko na mtu mmoja ako na roho mbaya katikati ya hii story. Kuna tu mtu mmoja ako na roho mbaya, ama kuna kitu Kioko hatuambii, because ni ukweli Kioko aliongea vibaya saa ile watu wakiandamana, lakini Kioko ashalani. Kitu ingine tusisahau, Kioko ni kijana, na tukiangalia kusema ukweli, Kioko anafanywa mbaya, hata kama aliongea mbaya, tukweni realistic. Kioko alishona nguo akazipeleka huko kwa kaunti. Hata kama aliongea mbaya, ni ukweli aliongea kama mtu wa ufedule, lakini huyu jamaa alifanya kazi. Ndo maana nawaambia history ya Kioko iko na mtu mmoja katikati ako na roho mbaya na ni villain mmoja mbaya, because huyu mtu hadi anaharibia sasa Wavinya. Juu niambieni ni gavana mgani hii era tunaishi anaweza kuwa kwa situation hii Wavinya yuko na Kioko ako na platform. Hii story hakuna mtu ajui, na huyo gavana amenyamaza hivi. Ama gavana na politicians vile wanapenda kamera, vile wanapenda kukuja kusave the day, ni mgani anaweza nyamaza? Kioko anaongea huku, Kioko kwa gate kila siku, ni mgani anaweza kuwa tu amenyamaza? Eh? Hii story iko na villain mmoja hatari, villain mambo mbaya, na kama CEO Kioko, hiyo siwezi fikiria hivyo because hata kama Kioko alipromise mtu kitu, ni haki yake, anafaa alipwe. Unajua, hata kama tuseme hii story iko fishy, kuna mtu hapo anachezea Kioko, sawa. Hizi job tunajua za gava, kabla uzipate kuna kakitu mtu atakuitisha. Hata kama alifanya hizo zote na kuna mtu anaitisha Kioko ya macho, Kioko anafaa apewe pesa yake, because niambieni sahi Kioko akadedi, eh? Kioko akadedi because nimeona amefinywa huko. Ikishafika hapo, hata kama ni ukweli nilisema alitetea, lakini siwezi furahia mwanaume mwingine na si mwanaume mzee kijana akinyanyazwa hivyo. Niko sure Kioko hata iongea, Kioko hata hii support serikali, ame learn lesson. Tuongeeni ukweli. Hmm? Kioko ame learn lesson, but hawa si wanamfanya vibaya, ni sad, but mi nataka kuambia Kioko, we ni mtu mmoja kando ya kuwa mtu wa kifedule umepata support online. Mi nashukuru Mungu sana sistako ama ilikuwa sistake ule alikuwa mgonjwa. Saa hii hauko kwa hiyo situation because kuna wakati Kioko alikuwa anahitaji hiyo do kwenda OC na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sister Kioko alienda hospitali. Unaona, so saa hii hata tukiona Kioko ako kwa streets inamaanisha hakuna mtu ako kwa deathbed, lakini bado tu apatiwe pesa yake. Si fair, si fair, but pia ni poa. Mnaona kuna watu wanyama, mi nawaambia kuna mtu ako tu mahali anaweza maliza history ya Kioko, lakini anataka mambo ichemke. Na mi nashangaa yani hata Wavinya kwani akuangi na simu yake huyo gavana apitiagi hivi Twitter, sorry X, hmm? Apitiagi hivi Instagram. Unajua kuna watu ni ukweli hawapendi technology, lakini nikiangalia Wavinya si kama unye ule unye, unajua alisema yeye ameshindwa na hii kitu akaondokea. So mi najiuliza Wavinya hata scrolligi hivi apitane nayo, unaget, because kitu anafanyia Kioko si fiti, eh? Hata kama nini ama nini, huyu jamaa alitoa, unajua ni inaitwaje kwa Kiswahili, mtaji, capital. Kioko hadi amefunga hiyo kampani yake hiyo ya kushona ameifunga hadi Kioko ile duka ingine alikuwa nayo ameifunga. Na unajua sahii Kioko hata hawezi fanya jokes, ni sad.
Niliona ni kama alihama ama nini, aliuza hadi gari, haezi fanya jokes because akili yake haijatulia. Kioko analala tu hivi, anafikiria 19 million, analala tena sahii, akilala tena hospitali bill. But mi naona ile kitu kubwa watu wanaweza fanya, watu wa Machakos kusaidia Kioko ni huyo mokoro aende home asubuhi na mapema. I think hiyo ndo kitu best because si fiti, si fiti, si fiti. Either Kioko aliongea vibaya ama hakuongea vibaya, ni haki yake. Unajua, lazima tu accept kwa hii life tuko tofauti. Vile mi nafikiria si vile Kioko anafikiria. Una get? Sometimes ni ukweli tunaweza kuwa na opinions tofauti za politics, na kuna wengine sometimes ni ukweli wako wrong, kama Kioko alikuwa wrong but ameshajua, unaona. Na hata point yangu ni tukiwa na opinions different za politics hatufai ati juu sasa ule mtu eh, hatufai tufurahie sana. Unajua kuna wale watu wengine unaweza ona serikali ikiwaumiza ufurahie kusema tu kweli, kuna wengine unafurahia kama kale kasichana kalikuwa kanavuta bangi na nani, huyu msee anaitwa nani, Paroti, ule aliongea vibaya alafu akafika hiyo nchi alikuwa ameenda, ndege zikakwama. Huyo ni sawa kufurahia, unaona, lakini hii ya Kioko imefika hadi pale anafinywa maboringo, anaenda hosi, unajua wanamuumiza kimwili na kiroho. Kioko anaumizwa kote. Hiyo sasa, unajua hata kama ulipigia kura side gani, sisi wote ni wa Kenya, unaona, sisi wote tunatafuta, unaona, na mimi niko sure 100% siku ingine watu wakiongea juu ya maandamano Kioko hata kama atakuwa na kazi, mambo yake itakuwa imerudi salama, atasema mimi nitaenda maandamano hadi siku ile mtasema imetosha. Because kitu Kioko unafaa kujua pia, hakuna kitu haina mwisho. Which hata nikikwambia hii saa hii hauwezi nielewa. Unajua ushaipata saa ile una go through hard things, yani maisha yako iko na mambo mingi ngumu. Saa hiyo ndo watu wanakuja kukuambia, "Oh, things will be alright," sijui nini nini, lakini saa hiyo haikumekiagi sense. Unaget? Because wewe unataka hii problem yako ifiksiwe saa hii. Naona, lakini watu wanakuambia, "Ah, ma bro, trust God." Ah, bila kuambia saa ingine, yani unasikianga hivyo unachoka because hakuna mtu saa ingine anaweza elewa ile pain unapitia. But ya Kioko tunaelewa because ameumizwa kiroho, kimfuko, kimwili, yani Kioko ameumizwa kote. Kiroho ameumizwa, kimfuko ameumizwa na kimwili hana pesa, anasikia maumivu na roho imeisha. Unajua pia pesa sometimes ni sabuni ya roho. Mm. But hata kama Kioko niseme nini sahii huwezi sikia vizuri, sikia vizuri because huo mama ataenda home. Hiyo ni fact, tunajua haiwezi change. It is bad. Najua ni mbaya sana, sijafurahia, sijafurahia kabisa vile Kioko amefanywa. Najua nasemanga kitu moja, kama we ni mtu umeona content zangu sana. Kioko nikisema watu wa funny wale wanaweza nichekesha hivi wamepanda stage. Kioko, Butilika anakuanga mfunny sana, yani ni comedian tu hatari, ni mtu wa kifedule lakini comedian hatari. So.